Kuna hii dhana na sio dhana tu, bali imekuwa ikisemekana kwamba familia mlimshauri Bwana Freeman Mbowe aachane na siasa na yeye akaikana. Hebu zungumza katika muktadha wa kifamilia, ulihusika katika hilo na ilikuwaje mkamshauri?
Sio leo tu na si tu familia. Freeman Mbowe ameshatamani sana muda mrefu kuacha kuendelea kuwa mwenyekiti wa hiki chama, lakini sisi kama familia tuna nafasi yetu kwa Freeman Mbowe, lakini familia ya wanachadema ina nafasi kubwa zaidi kwa Freeman Mbowe. Sisi kama familia tungechagua kuwa selfish, wa binafsi, tumwambia bwana mzee achana nao. Yaani wenye viti wa mikoa, wenye viti wa kanda walimfuata kwenda kumuomba, mheshimiwa, tunakuomba tuvushe kipindi hiki, na akasema atatafakari, na alivyosema atatafakari bado alikuja akatushirikisha sisi, na bado msimamo wetu tulikuwa tunataka asigombee, lakini dakika ya mwisho inaitwa sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Sisi familia wachache tukaona hatuwezi tukawa selfish wa kukataa maoni ya viongozi wengi ambao walitaka Freeman Mbowe aendelee kuwa kiongozi wa chama hiki.
Lakini James, huoni kama unamlazimisha punda au ng'ombe kunywa maji ambayo yeye hayahitaji?
Siku zote kiongozi mwema, kwa mfano Freeman angekuwa ni kiongozi mbovu, hakuna mtu angemng'ang'ania Chadema. Na mti wenye matunda siku zote ndio unaorushiwa mawe.